Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea sana tukisema asante kwa zawadi ya uhai. Kwa neema yako umetulinda tangu Jumapili iliyopita, na kwa neema yako umetuleta nyumbani mwako tumege mkate. Neno lako la uzima. Roho Mtakatifu ajuaye kumgawia kila mtu sehemu yake, atulishe na kutunywesha sawa sawa na pendo lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Neno la Mungu ambalo tumepewa siku ya leo ni kutoka Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 13. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 13. Na maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Amen. Naomba tukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya mwaka mpya. Ni furaha kumtukuza Mungu kwamba tumepata neema juu ya neema. Hata mimi nimewezeshwa na yeye pia. Kwa hiyo sifa na tukuzo tunamrudishia yeye. Mke wangu anawasalimia sana. Na sasa kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Jeremia John Kamarara. Mara nyingi wanasema ni mstaafu. Kwa utaratibu ndio nimestaafu, lakini kwa neno ndio kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunashirikishwa neno ambalo nasema Mungu hana upendeleo. Ujitazama jinsi Mungu ambavyo amekuwezesha kufikia siku ya leo ni maajabu sana. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu kila siku, kila dakika, kila sekunde. Ni kwa neema. Kuna wengine waliponywa kwenye ajali, kuna wengine walikuwa na udhaifu katika miili, kuna wengine wamepungukiwa hata ada ya kupeleka watoto shule, lakini bado Mungu ataitwa Mungu. Na hata kukuwezesha kulipa hicho kidogo ulicholipa kwa ajili ya ada ya mtoto wako, unatakiwa kumwambia asante. Na sasa tunachotakiwa cha kwanza katika maisha ya Kristo, anasema tunapaswa kumshukuru Mungu kwa mioyo yetu iliyonyenyekea. Wakristo wengi tumekuwa na ile tabia ya kusema mazoea, yaani unakwenda kanisani kama mazoea, desturi na kanuni, mapokeo. Lakini naomba kila siku uwe na mabadiliko katika maisha yako. Usichukulie hali ile ya zamani uendelee kuwa nayo. Sasa tukikaza habari ya upendeleo, nisome neno hili kutoka Mathayo 5:44 mpaka 45. Nasema hivi, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, wanyweshewa mvua wenye haki na wasio haki. Upendeleo anasema hana upendeleo. Ndio maana anaponyesha mvua ananyesha hata kwa wachawi anawanyeshea, ili siku ya hukumu usije ukasema mimi sikunyeshea mimi mvua kwenye shamba langu. Anasema huangazia jua lake waovu na wema. Sasa jichunguze huku upande gani? Mimi sijui huku upande gani.
Unajua wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo kama Mungu amekupendelea ukawepo leo hata nyuani mwake, ni jambo la kumshukuru sana. Usipotekeleza yale ambayo anakuagiza ni wewe, lakini yeye yuko tayari kukuhudumia atakavyo, kwa sababu anakupenda. Amesema amekuchagua kwa jina lako, wewe u wake, umechaguliwa. Kwa hiyo uchaguzi huu ambao Mungu ameufanya kwa ajili yako, lazima umshukuru sana. Anaendelea kutukumbusha haya ili tunyenyekee siku zote. Nilikuwa nawakumbusha asubuhi kwamba wakati mwingine tunaposikia msiba, tukishaletwa mwili wa marehemu hapa, kama mnafuatiliaga watu wanatembea kana kwamba kuna miba chini, yani wanaogopa kutembea, wanatembea tara, wananyatia kimya kimya. Sasa hiyo unyenyekevu kama inatoka moyoni safi sana, lakini zaidi sana katika matendo ya kila siku. Isiwe ni fashion tu wakati wa ibada kama hiyo au kama ibada hii, lakini ndani mwako nyenyekee sana. Na ukinyenyekea Bwana atakuinua. Ndio uzuri wa Mungu. Ukishuka tu anakuinua, anakuinua, anakuinua katika hali zote. Ni vizuri mimi na wewe tufahamu kwamba tumepewa heshima kubwa kuitwa wana wa Mungu. Na Mungu mwenyewe alikubali kuacha enzi kwa njia ya Yesu Kristo, akaacha mamlaka, akaacha utukufu, akaacha kuhudumiwa na malaika, akashuka kwa ajili yako. Uwe mwovu, uwe mtu mwema, yeye amekuja kwa ajili ya wote. Kwa hiyo ni vizuri uwe makini sana kutumia nafasi uliyopewa kwa makini na kwa usahihi na kwa uaminifu na uadilifu kwa utukufu wa Bwana. Usichezee hiyo nafasi. Ifike mahali watu wakikuona wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni Mkristo kweli kweli, huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni mrithi wa ufalme. Wafike waseme hivyo, kwa sababu Mungu anawapenda wote. Sasa ni wewe kujiachia mikononi mwa Mungu akubebe na kukutunza. Mungu hakujali mateso ambayo amekuja kuipata duniani, alishuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo na sisi lazima tujitoe katika maisha yetu yote na kufanya mambo kwa umakini sana kwa utukufu wa Bwana. Ni kweli hana upendeleo, kwani hutupa baraka zote kadri ya mapenzi yake. Watu wanafikiri baraka ni kupata pesa tu, shekeli, fuba, kupata magari, kupata majumba mengi, sio kosa kupata. Lakini jambo la kwanza kumbuka, uhai ulio nao ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya magari ulio nayo, ni zaidi ya elimu ulio nayo. Kwa hiyo nataka unyenyekee kwake, kwa sababu ametuambia hana upendeleo. Ndio maana amekupa wewe kibali ya kuwepo hata nyumbani siku ya leo. Sasa maandiko yanatuambia hivi katika somo lililosoma, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kuokoka si ni mpya. Biblia imesema lazima kuokoka. Kwa hiyo anasema ukimkiri. Kuna watu wanaogopa kumkiri Yesu, wanaogopa. Na waoga hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Hawana. Kwa hiyo lazima tumkiri Kristo kwamba ni Bwana, tena ni Mwokozi, tena ni mfalme wetu sisi. Tumkiri wakati wowote, mahali popote, katika mazingira yeyote, lazima tumkiri Bwana Yesu kwamba ni Mwokozi na Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo usiogope. Hata mwingine akiuliza umeokoka, huwa anaogopa. Nimebatizwa. Asija kuuliza umebatizwa, mimi umeokoka. Kama umeokoka sema ndio nimeokoka.
Nampenda Yesu, bila kusitasita, bila kuwa na mashaka mashaka. Anasema ukikiri kwa kinywa chako Bwana na kuamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo wokovu wako unasababishwa na kumwamini na kumtegemea Yesu Kristo. Kwa hiyo kila siku uking'ang'ana naye hata katika shida. Mkumbuke Ayubu. Aliteswa lakini aliendelea kumkiri Mungu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kapigwa. Mifugo yake ikaisha yote. Maji ipo. Watu wakamwambia achana na huyo Mungu, kufuru huyo. Mungu gani huyo? Lakini alimjua Mungu wake vizuri. Na wewe katika shida ndio unatakiwa kumng'ang'ania Yesu zaidi, na katika raha vivyo hivyo. Kuna watu wakipata shida kidogo tu, upungufu kidogo tu katika maisha, anasema hivi Mungu mimi hanioni? Anakuona. Lakini Mungu huwa anakupa majaribu madogo ili uendelee kutafakari kwa upya maisha yako. Kwa sababu kuna mtu mwingine akipata raha tu hata kanisani wakati mwingine anasema naenda kufanya nini kanisani? Kwa mfano ukienda Ulaya, wale waliobahatika kwenda kama mimi, vijana hawapo kanisani. Wanakaa nyumbani. Wanaokwenda ni wazee, miaka 70, 60, 50, vijana vijana. Nasema nitaangalia runinga. Kumbe hajua anapotembea na kuungana pamoja kama inavyosema Waibrania kwamba msiache kukutana kama ilivyo desturi ya watakatifu. Tunamuinua Kristo. Hivi tunavyokaa hivi, umetenga muda kwa ajili ya Bwana, kuna baraka zake zinazoambatana na utii huu. Asubuhi nilisema mkiutii mtakula nini? Mema ya nchi. Isaya 1:19. Kwa hiyo usije ukafikiri unapoteza muda. Ni kuheshimu hii hali ya Mungu kutupenda upeo. Katika somo letu tunaendelea kusema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo lazima ukiri, lazima uamini. Haijalishi hujatimiziwa matakwa yako yote, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo usifike mahali mapungufu yakakusababisha wewe usimkiri Kristo kwa ukamilifu na kwa ushujaa na kwa ujasiri, kwa sababu yeye ni Bwana muweza wa yote, ndiye anayemiliki vyote. Hata shetani akisikia jina la Yesu huwa anatetemeka. Kwa hiyo amini, maana anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo lazima uamini na kuwa mwaminifu kwake na kumkiri ili kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Rumi ile tuliyosoma 10:9 mpaka 10. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu utaona amani, utakuwa na furaha, utakuwa na utulivu, kwa sababu yeye ni Bwana wa amani. Ataka ukikaa akuone unachanua na kustawi kila kunapoitwa leo. Hata kama ukutana na shida, mwambie. Kasoma kitabu chako Yohana 15:15. Anasema siwaiti nini? Watumwa, bali nini nani? Rafiki. Sasa rafiki wa kweli unamwambia shida. Kitachotakiwa ni kuwa na uvumilivu. Subiri akupe kwa wakati wake, usimlazimishe. Yaani sasa hivi sijui ni yeye ni wa utaratibu. Na inawezekana ukitaka kitu leo yeye akasema nikikupa leo utaharibikiwa. Ngoja nikukomaze kidogo. Ifikie kiwango ambacho unaweza kupokea. Kuna mtu sasa hivi ukimpa milioni 10 tu atachanganyika, hata kanisa mzima litafahamu kama amepata. Kuna mtu mwingine akipata trilioni humjui hata kama amewahi kupata shilingi. Kimya kimya. Kama nitoa sadaka natoa kimya kimya kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ni vizuri uhakikishe kwamba unamkiri huyu Yesu. Maana anasema mahali pengine, ukinionea haya Mbele ya watu, na mimi nitakuona haya mbele ya nani? Ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo usimuone haya kumkiri na kuamini. Watakusema, lakini wewe ng'ang'ana, kwa sababu unamjua anayemtumikia. Unajua ukiwa unafuatilia nyimbo unazoziimba, ukatulia ukatafakari vizuri, kama tulivyoimba, hakuna nani? Hakuna rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hata mke wako hakupendi kama Yesu. Hata mume wako hakupendi kama Yesu. Tusidanganyane, kuna kaupungufu pungufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ndio huo. Hata sasa siku ya kuona, oh my carpet, my everything, oh my sweetheart. Ah, ya saa ni kujilisha upepo tu. Rafiki wa kweli ni Yesu. Hana upungufu, akisema nakupenda nakupenda kweli kweli. Lakini wengine,
Mchungaji, nakupenda.
Wako tu. Hamna kitu hapo. Hata kama kiwango kipo kidogo sana, kama ni kupima inawezekana ni 25%. Lakini Yesu ni fule, anakupenda kikamilifu. Na ndio sababu anasema hana upendeleo. Ukimng'ang'ania atakung'ang'ania na yeye atakushikilia, usije ukaanguka, usije ukateketea, usije ukaangamia. Ng'ang'ania Yesu, kwa sababu anatupenda kuliko maelezo. Lakini wengine wanasema nampenda Yesu, ukiangalia tabia ni sifuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe mtumishi wa Mungu. Lakini ndani anasema naye muone huyu. Yaani anasema moyo kwa mdomo, lakini moyoni subutu. Mambo mabaya kabisa. Sasa usifanye hivyo. Ukiwa baridi uwe baridi ijulikane, ukiwa moto uwe moto ijulikane. Acha uvuguvugu. Mungu anakupenda. Sema basi amen. Mungu anakupenda. Yesu anakupenda. Kwa hiyo mng'ang'anie zaidi ya kupe anavyong'ang'ania ziwa la ng'ombe. Mng'ang'anie, mheshimu, mtii, uwe mnyenyekevu kwa ajili yake. Ni vizuri kuwa makini sana. Ndio maana akasema hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Anaposema hakuna Myunani au Myahudi, maana yake wote mbele za Mungu wako sawa. Haijalishi ni profesa, haijalishi wewe una matrilioni ya pesa, haijalishi wewe ni mnene sana kuliko wengine, haijalishi wewe ni mwembamba kuliko wengine, haijalishi ni mfupi sana kuliko wengine, haijalishi wewe ni Masai kama mimi, haijalishi wewe ni Mgogo, haijalishi wewe ni Mpare, haijalishi wewe ni Mnyakyusa, wote mbele za Bwana wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri jitambue kwa una nafasi ya pekee. Tena mahali pengine anasema nimekuchagua kwa jina langu, kwa jina lako, wewe u wangu.
Lakini wakati mwingine hatujui. Tunafikiri yani Mungu
Anababaisha kusema hapana. Mungu akisema amesema. Akisema wewe ni wangu, maana yake ni wake kweli kweli. Labda ujitoe mwenyewe. Lakini yeye akiahidi ameahidi. Kwa hiyo anatakiwa kila mmoja ajitambue kwamba ni mtoto wa Mungu na amkiri kwa moyo kabisa na kwa kinywa chake kabisa na kuamini kwa moyo kwamba yeye anapendwa. Na Mungu anataka unyenyekevu kabisa. Anataka nini? Unyenyekevu. Anaangalia unyenyekevu kwanza.
Kwa hiyo ni vizuri leo ujitathmini binafsi. Kwa maana huwa naambia hata watoto wangu kwamba hatuendi mbinguni kwa sababu mimi ni mchungaji. Hatuendi wote hivi kwa pamoja kwa sababu ni mimi ni mchungaji. Kila mmoja ataenda kwa namna yake anavyomwamini Mungu wake. Hata mke wako au mume wako hamuendi kwa ujumla kwa sababu ni mume na mke. Unaenda kwa sababu mahusiano yako kati yako na Mungu wako yako vizuri. Lazima ujue hicho kitu. Na sasa tusome Mithali 15 mstari wa 33. Mithali 15 mstari wa 33. Mithali 15 mstari wa 33. Anasema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima. Maonyo ya hekima. Na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kwa hiyo ukiona watu wanakuheshimu, wameona unyenyekevu wako. Sio utajiri wako, sio sura yako, unyenyekevu wako. Anasema na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu kila mtu anamwogopa. Anasema yule baba, huyu mama, yule mama au yule dada ni mnyenyekevu. Yaani anakuogopa sio kwa sababu anakuogopa, lakini kwa sababu ya ule unyenyekevu ulioko ndani yako. Sasa mshukuru Mungu kwamba imefika hata watu wanakuogopa kwa yeye jinsi ambavyo unanyenyekea. Maana amesema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake.
Lakini wakati mwingine tunajikoroga koroga,
Tunajichanganya changanya. Tuache hiyo tabia kwa sababu Mungu anataka wewe uwe safi. Kanzu yangu ni nyeupe sio nyeupe? Kanzu, usiangalie shati, angalia kanzu. Nyeupe sio nyeupe? Anataka moyo wako mweupe zaidi ya kanzu yangu. Akiangalia ndani anasema tiki, ni mwanangu mnyenyekevu na mtii na mchaji. Kwa hiyo ni vizuri uwe makini sana ili usije ukajichanganya katika ulimwengu huu. Maana ulimwengu huu utapita na mambo yake yote, lakini neno lake litasimama imara hata uzima wa milele. Mithali hiyo hiyo 18:12. Mbele kidogo. Na pale ulipofungua nena mbele kidogo. Mithali 18 mstari 1 18, Mithali 18:12. Samahani. Mithali 18:12 anasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna. Narudia. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Nasisitiza unyenyekevu kwa wote wanamuita Bwana, wanaolikiri jina la Bwana. Kwa hiyo ni vizuri leo ujitafakari kwa makini. Kama ulikuwa na tabia ya kujiona, kujisikia, kujiinua, shuka ili Mungu akufanya nini? Akuinue. Nyenyekea. Ni vizuri ujitafakari binafsi, nijitafakari binafsi, kwa sababu habari ya mahusiano ni mimi na Mungu wangu, ni wewe na Mungu wako. Hatuendi kwa ujumla hivi kama group hivi, hapana. Kila mtu atakwenda na Bwana wake jinsi ambavyo anamheshimu. Siku zote za maisha yetu tumtumikie Mungu kwa uadilifu na uaminifu, tukijua kabisa kwamba hana upendeleo, anawapenda watu wote. Ndio maana aliwahudumia watu wa kila aina waliokuja mbele zake, wagonjwa, wenye pepo, wenye hali zote mbaya aliwahudumia, vipofu, viwete, viziwi aliwahudumia. Hakumuuliza wewe ni kabila gani, hakuuliza utalipa shilingi ngapi. Aliwahudumia wote sawa, kwa sababu yeye ndiye asili ya huyo mtu kuwepo, ndiyo asili ya wewe kuwepo. Kwa hiyo anakupenda ulivyo, haijalishi kwamba wewe ni mkorofi. Hata wachawi, niambia wasibu, hata wachawi wanawapenda ili watengeneze wageuke wamgeukie yeye. Unajua Mungu akikuacha Siku hiyo anakuogopa, anakuheshimu na anakupenda. Na kwa hali hiyo anakuacha ufike mahali utubu na kugeuka na kumgeukia yeye na kumkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni vizuri basi leo tuweze kujitafakari kama nilivyosema na kujitathmini kwa makini sana jinsi tulivyo. Habari ya kwamba nilikuwa mzee wa kanisa, ni mchungaji, nilikuwa askofu, nilikuwa nani, hayo yote sio tatizo. Jambo kuu ni kwamba umekaaje na Bwana katika maisha haya tunayoendelea nayo. Maana Mungu anatupenda sana, ndio maana ametubakiza. Na kabla hujamaliza kazi huondoki hapa duniani. Lazima umalize kazi. Na ndio maana huwa tunaimba, tukimaliza kazi tutavalishwa taji, tukimaliza kazi tutavalishwa taji, tukimaliza kazi tutavalishwa taji, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Kwa hiyo subiri taji yako kwa kuwa mnyenyekevu. Sio unajibosti bosti kwa sababu umevaa suti nzuri, faa na pinafaa upendeze, sawa, haina shida. Lakini unanyenyekea. Kwa sababu mnyenyekevu atainuliwa tu. Wewe unaweza kumdharau, lakini Mungu anaendelea kumuinua, anafanikiwa hapa na pale. Unasema hivi huyu jamaa mbona anafanikiwa sana? Anajua siri ya kunyenyekea kwa yule mwenye kila kitu, yaani Yesu Mnazareti. Mungu atusaidie asubuhi ya leo kama tulivyoimba Yesu, hakuna rafiki kama Yesu, tumwamini yeye, tumuishie yeye hata uzima wa milele. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sifa na tukuzo na heshima ni zako. Asante kwa zawadi ya kunipa kusimama mimi nisiyestahili kabisa, lakini kwa neema yako umeniwezesha. Asante kwa wateule wako mmoja mmoja walioko nywani mwako leo, watengeneze, waishie katika kukutumaini na kukutegemea wewe peke yako, kwa sababu wastahili sifa na tukuzo na heshima. Asante kwa sababu umesema huna upendeleo kwa wewe yeyote, bali wote wanaokuja kwako unawapokea walivyo, nasi utupokee tulivyo. Katika madhaifu yetu utupiganie, katika shughuli zetu utupiganie, katika kazi zetu utupiganie, katika kuabudu kwetu utupiganie, ili tuweze kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini na kushukuru, amen. Mbarikiwe na Bwana Yesu.